Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina Tatariki wa Mali tokea tawi la Ntobo. Tupo katika kambi ya malezi katika Mlima Sita. Mpana kijana hapa, naomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Hamisi kama natoka tawi la Ntobo.
Tuanze kama ifuatavyo. Nani atapiga tarumbeta siku ya Kiyama?
Malaika Israfil.
Maamkizi ya Kiislamu nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nini maana ya asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh?
Amani, rehema na za Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu.
Kabla ya sala Muislamu atakiwa kufanya nini?
Kushika udhu.
Sura gani ya Qur'ani ina jina la mwanamke?
Sura Mariamu.
Nchi gani imetajwa katika Qur'an tukufu?
Misri.
Nchi sura ipi ni sura ndefu ndani ya Qur'an?
Sura Al-Bakara.
Masjid Nabawi uko katika mji gani?
Madina.
Sura gani inasomwa katika kila rakaa?
Sura Al-Fatiha.
Mtume gani alitupwa kwenye moto lakini alitoka salama?
Hazrat Ibrahim.
Nabii gani alitupwa kwenye mto na mama yake?
Hazrat Musa.
Maneno gani Muislamu anatakiwa kutamka kabla ya kuanza kazi?
Bismillah.
Katika vita gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi alijeruhiwa?
Katika vita vya Uhud.
Fimbo ya Musa alayhi salam ilikuwa inageuka kuwa kiumbe gani?
Nyoka.
Taja jina la kisima ambacho chanzo chake ni Hazrat Ismail na mama yake.
Zamzam.
Ayatul Kursi ipo katika sura ipi?
Sura Al-Bakara 256.
Waislamu wanasherehekea Idi gani baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Idi Fitri.
Waislamu wanachinja wanyama katika Idi ipi?
Idi Adha.
Taja jina la usiku ambao ufunuo wa kwanza wa Qur'ani tukufu ulianza.
Usiku wa Lailatul Qadr.
Sura ipi ndani ya Qur'ani tukufu inaitwa sura ya Tauhid?
Sura Ikhlas.
Aya ndefu ya Qur'ani tukufu imeandikwa wapi?
Sura Al-Bakara 284.
Sura ipi ya kwanza ndani ya juzu ya mwisho ya Qur'ani tukufu?
Sura An-Naba.
Sala gani inasaliwa usiku nyakati za mwisho?
Sala ya Tahajjud.
Mtume Muhammad sallallahu alihimiza kusoma sura gani kabla ya kulala?
Sura Al-Mulk au sura tatu za mwisho za Qur'an tukufu.
Nabii yupi alikuwa na hubiri katika kaumu yake kwa kutumia usafiri wa ngamia?
Hazrat Saleh.
Watu wa Nabii Saleh wanaitwa kwa jina gani katika Qur'ani?
Zamudi.
Jina la mama yake Nabii Suleiman alayhi salam ni nani?
Hajira.
Jina la mama yake Nabii Isaka alayhi salam ni nani?
Sala.
Hazrat Sara na Hazrat Hajira walikuwa nani?
Walikuwa wake wa Hazrat Ibrahim.
Nabii gani alikuwa mfalme wakati wake?
Hazrat Ismaili na baba yake Daudi. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mfalme katika wakati wake siku za mwisho.
Mkuu wa malaika anaitwa nani?
Malaika Jibril.
Kabla ya Kaaba Waislamu walikuwa wanaswali kuelekea wapi?
Masjidi Mkadasi.
Mwenyezi Mungu aliumba kiumbe gani mwanzoni?
Samaki.
Dhambi kubwa ni dhambi gani?
Kumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote.
Sala zipi hazina adhana?
Sala ya tahajjudi, sala ya Idi, sala ya jeneza,
Sala zipi hazisomwi kama?
sala ya witri, suna, sala ya tahajjudi, sala ya jeneza.
Sura gani Mtume sallallahu alikuwa anasoma kila Ijumaa?
Sura Kahafu.
Mwanamke yupi atakuwa kiongozi wa wanawake wote siku ya Kiyama?
Hazrat Fatuma.
Mtajie jina la kalenda ya Kiislamu.
Hijria.
Nabii gani alikuwa anataka kumuona Allah mtukufu kwa macho?
Hazrat Musa.
Ni ipi sababu kubwa inayowapelekea watu katika jahannam?
Kutumia ulimi vibaya na kuongea maneno mabaya.
Sala ipi haina sajida?
Sala ya jeneza.
Kwa nini sala ya jeneza haina sajida?
Kwa sababu marehemu anawekwa mbele.
Dhambi gani huunguza matendo mema?
Husta.
Mambo gani ya Qur'an tukufu imeyahimiza mara 700?
Kumwabudu Mwenyezi Mungu na kutumia akili
Swali gani la kwanza tauliza siku ya Kiyama?
kuhusu sala.
Taja lakabu ya Nabii Musa alayhi salam.
Karimulahi,
Kalimullah maana yake nini?
nayeongea na Allah.
Taja lakabu ya Hazrat Ibrahim alayhi salam.
Karimullahi, rafiki wa Allah.
Nini maana ya Kalimullah? Nabii yupi anaitwa Habibullah?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Allah,
Nini maana ya Habibullah? Kwa nini Qur'an tukufu haiwezi kubadilika kama vitabu vingine?
kwa sababu Mwenyezi Mungu anailinda.
Wanadamu walijifunza kwa nani kuzika kwa maiti?
Kunguru.
Kufanya mambo yote yanayopaswa kwa kuhiji mbali na tarehe za hija, ibada ile inaitwaje?
Umla.
Hukumu ya kusaliwa sala ya jeneza ipo katika sura gani?
Sura Tauba.
Katika nchi gani Waislamu wako wengi?
Indonesia.
Ni nani kiongozi wa manabii wote?
Hazrat Muhammad.
Ni nani nabii wa mwisho kwa wana wa Israeli?
Hazrat Isa alayhi wasallam.
Hazrat Shuaib alayhi salam alitumwa katika mji gani?
Madian.
Hazrat Fatima alayhi salam alikuwa nani kwa Mtume sallallahu?
Alikuwa binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Taja jina la baba yake Hazrat Yusuf alayhi salam.
Hazrati Yakubu,
Taja jina la baba yake Hazrat Yusuf alayhi salam.
Hazrati Isiaka,
Taja jina la kitukuu wa Hazrat Ibrahim alayhi salam aliyekuwa nabii.
Hazrati Yusufu.
Hazrat Yusuf alayhi salam alikuwa na ndugu wangapi?
11.
Hazrat Yusuf alayhi salam alikuwa na ndugu wangapi pande wa mama?
Mmoja.
Hazrat Musa alayhi salam alikuwa na wapi alipotoka Misri?
Madiani.
Taja jina la ndugu ya Hazrat Musa alayhi salam aliyekuwa nabii.
Hazrati Haruni,
Taja jina la nabii ambaye mke wake na wanaye hawakumwamini.
Hazrati Nuhu.
Allah mtukufu alimwagiza nini Nabii Nuhu atengeneze?
Safina, meli kubwa.
Kitabu gani kinaitwa sahihi baada ya Qur'an tukufu?
Sahih Bukhari.
Dhambi gani ilimpelekea mpaka shetani ameitwa shetani?
Kiburi,
Watu wanatumia hela kwa ubadhirifu na ovyo, Mungu anahitaji.
ndugu wa shetani.
Ushindi wa Maka ulitokea mwaka gani?
20 Ramadhani 8 Hijria,
Mwaka gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi alifanya hija?
mwaka wa 10 Hijiria.
Nini maana ya Lailatul Qadr?
Usiku wa heshima.
Nani anapaswa kufunga saumu ya Ramadhani?
Wasafiri, wagonjwa, wazee wadhaifu na watoto.
Je, mwanamke mjamzito au anyonyeshaye anatakiwa afunge saumu?
Hapana, atahesabiwa kama ni mgonjwa.
Mtume sallallahu alikuwa anafuturu kwa chakula gani?
Tende
Mtume Muhammad sallallahu alikuwa anapiga mswaki mara ngapi kwa siku?
mara 5.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu deleno tendenda kukunadi. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtokwiche mnope ewe Mnungu jwetu. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.